لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمارنا وأعمالنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا أرحم الراحمين. Tukiwa tunaendelea na kutabaruku na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, darsa yetu iliyopita tulisimama kwenye aya ya 54 ndani ya Suratul Maida. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'imin dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un 'alim. Tulisimama katika aya hiyo, aya ya 54 ndani ya Suratul Maida.
Katika dini yake, bali kutoka katika Uislamu kuna hamasisha na kuleta waumini wenye misimamo juu ya dini yao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote yule atakayeritadi na kuiacha dini yake. Man yartadda minkum, yoyote atakayeritadi miongoni mwenu, an dinihi, akaiacha dini yake. Allah anasema fasawfa ya'ti Allahu biqaum, muda si mrefu Allah azza wa jalla atawaleta watu. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah subhanahu wa ta'ala muda si mrefu ataleta watu. Sifa ya watu hao, yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah anawapenda watu hao na hao watu wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Adhillatin 'ala almu'minin, ni wapole wanyenyekevu kwa waumini wenzao. A'izzatin 'ala alkafirin, ni wakali na majasiri kwa makafiri. Yujahiduna fi sabilillahi, wanapambana katika kulinyanyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Yujahiduna fi sabilillahi ay yujahiduna li'ilai kalimatillah, wanapambana katika kulinyanyua neno la Allah. Wala yakhafuna lawmata laimin, hawaogopi, hawahofu, hawajali lawama za mwenye kulaumu. Dhalika fadlullah, hayo yaliyoelezwa na sifa hizo zilizotajwa ni fadhila na ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala, yutihi man yasha, anampa amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala fadhila zake ni pana, ni mjuzi kwa yule anayestahiki kufanyiwa fadhila. Tulisimama hapo katika darasa iliyopita. Leo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kule nyuma kutukataza tusiwafanyie mapenzi Mayahudi na Manaswara, sasa anatueleza ni wepi wanaotakiwa kufanyiwa mapenzi. Nyuma ilitangulia nahi, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Hii ilikuwa ni nahi, katazo. Enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, musifanye kwa Mayahudi na Manaswara mapenzi. Aya tunayoanza nayo leo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza ni wepi wanaotakiwa kufanyiwa mapenzi. Allah anasema innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata almuttasifuna bihadhihi al-awsaf al-jaliyya. Almu'minun, waumini, almuttasifuna ni wale wenye kusifika, bihadhihi al-awsaf al-jaliyya, wanasifika kwa sifa hizi bora. Kwanza, min iqami sala, sifa ya kwanza mu'min ni yule anayedumisha na kusimamisha swala. Wa itai Iweze kufahamika vizuri. Allah anasema innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu, hakika si vinginevyo walii wenu yule ambaye anayetakiwa kufanyiwa mapenzi na nyinyi Allah ni Allah wa rasuluhu, na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walladhina amanu, na wale walioamini. Waman yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizba Allahi humul ghalibun. Waman yatawalla Allaha wa rasulahu, na yoyote yule atakayemtawalisha Allah na mtume wake. Waman yatawalla Allaha, na yoyote yule atakayemfanyia mapenzi Allah wa rasulahu, na akamfanyia mapenzi mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walladhina amanu, na akawafanyia mapenzi walioamini, fa inna hizba Allahi humul ghalibun, hakika kundi na chama cha Allah subhanahu wa ta'ala ndicho chenye kushinda. Fa inna hizba Allahi humul ghalibun, hakika kundi la Allah subhanahu wa ta'ala hilo ndilo lenye kushinda, kuwashinda maadui. Imamu anasema yatawalla Allah wa rasulahu wal mu'minin, yoyote yule atakayemtawalisha Allah akamtawalisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatawalisha waumini, fa innahu min hizbillah, huyo yupo katika kundi la Allah. Fa innahu, hakika ya mtu huyo, min hizbillah, yupo katika kundi la Allah. Wa humul ghalibun, na kundi la Allah hilo ndilo lenye kushinda. Wa humul ghalibun, na hao waliokuwa katika kundi la Allah ndio washindi, ndio wenye kushinda. Alqahiruna li'adaihim, ndio wenye nguvu kwa maadui zao. Alqahirun, wenye nguvu, li'adaihim, kwa maadui zao. Hiyo ndio tafsiri ya aya hiyo ya 55 Al-Maida. Allah azza wa jalla anaendelea kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. La tattakhidhu, msiwafanye, alladhina ittakhadhu dinakum, wale ambao walioifanyia dini yenu, huzwan ni upuuzi, wa la'iban na ni mchezo, min alladhina utul kitab, miongoni mwa wale waliopewa kitabu, min qablikum, waliopita kabla yenu, wal kuffara, na makafiri, auliyaa, msiwafanye kuwa ni wapenzi. Hii aya ni taukid, ni msisitizo. Allah subhanahu wa ta'ala anatusisitiza kutowafanyia mapenzi Mayahudi na Manaswara, kama kule nyuma aliposema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Bado Allah subhanahu wa ta'ala anasisitiza ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum, msiwafanye wapenzi. Mafuulu thani ipo mbele huko, la tattakhidhu awliyaa, ndio asli ya maneno. Msiwafanye wapenzi alladhina, wale ambao ittakhadhu dinakum, walioifanya dini yenu, huzwa ni upuuzi, walaiban na ni mchezo. Kwa maana la tattakhidhu a'daa ad-din, msiwafanye maadui wa dini, alladhina yaskharuna min dinikum, wale ambao wanaoikejeli.
Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwafanyia mapenzi makafiri na watu waovu. Wattaqullaha, na mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imamu anasema ittaqullaha fi muwalati al-kuffar, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwafanyia mapenzi makafiri wal fujar, na watu waovu. In kuntum mu'minin, ikiwa ninyi ni waumini wa kweli. In kuntum mu'minina haqqan, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, msiwafanyie mapenzi Mayahudi na makafiri. Wa idha nadaitum ila salati, na pale nyinyi mnapoadhini na kuitana kuja katika swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anataka kuelezea sehemu tu ya kejeli za Mayahudi na Manaswara. Wa idha nadaitum ila salat, na pale mnapoitana kuja kwenye swala, kwa maana idha adhintum ila sala, mnapoadhini kuja katika sala, ittakhadhuha huzwa, wanaifanyia hiyo sala kejeli, walaiban, na upuuzi. Ittakhadhuha huzwa, wanaifanyia hiyo sala upuuzi, walaiban, na kwamba ni pahala pa kuja kucheza tu. Sheikh anasema wa idha adhintum ila sala, na pale mnapoadhini kwa ajili ya sala, wada'awtum ilaiha, na mkaitana kuielekea hiyo swala, sakhiru minkum, wanawafanyieni kejeli, wanawadhihaki nyinyi, wa min salatikum, na wanaidhihaki sala yenu. Maana hii ina maana kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mayahudi walikuwa na tabia hii, wakiwasikia waumini wanaadhini kwa ajili ya sala, wao walikuwa wanawafanyia kejeli. Na ndiyo maana katika tafsiri ya Al-Bahr Sheikh anasema hasada al-yahudu rasula sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walimhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam hina sami'u al-adhana, pale walipokuwa wameisikia adhana, walipomsikia Mtume anaadhini, Mayahudi wakamfanyia husda bwana Mtume. Waqalu, wakasema ibtada'ta shay'an, Muhammad umezua jambo, lam yakun lil anbiya'i, jambo ambalo halikuwepo kwa manabii waliopita. Famin kasiyahi al-ir, kama vile ukelele wa ngamia. Kwa hiyo adhana wakati wa Mtume Mayahudi walikuwa wanaiita ni kelele, kama ilivyokuwa kelele inayotolewa na ngamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu La kuidhihaki swala, biannahum, kwa sababu wao qaumun, ni watu, la yaqilun, wasiofahamu, wasioitumia vizuri akili. Imamu anasema dhalika alfi'lu, tendo lao hilo la kuidharau swala, minhum, linalotoka kwao, bisababi annahum fajaratun, kwa sababu wao ni waovu, la yaqiluna hikmata as-sala, hawaijui hekima ya swala, wala yudrikuna ghayataha, na wala hawaijui lengo la swala, fi tathhiri nufusi, katika kuzitaharisha nafsi. Swala miongoni mwa kazi zake ni tathiru nufusi, ni kuzitaharisha nafsi. Nafsi zinakuwa safi kwa ajili ya swala. Na pale Allah aliposema dhalika biannahum qaumun la yaqilun, nafa al-aqla anhum, Allah ameikanusha akili kwao kwamba ni watu wasiokuwa na akili, likaunihim lam yantafi'u bihi, kwa kuwa wao hawakunufaika na akili, fi amri din, katika jambo la dini. Wa in kana lahum uqulun, ingawaje akili wanazo, yudrikuna biha masalih ad-dunya, wanayafahamu kwa akili hizo maslahi ya kidunia, lakini muda wa kuwa hawakuweza kujua maslahi ya dini, wamezingatiwa ni sawasawa na watu wasiokuwa na akili. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuelezea sehemu tu ya upuuzi na istihzai ya Mayahudi. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin, akaja kueleza baadhi ya huo upuuzi wao wanaofanya na kuiona dini ya Kiislamu ni dini ya mchezo, kwamba wa idha nadaitum ila sala, pale mnapoadhini na kuitana kwenda katika sala, ittakhadhuha huzwa, huifanya swala ni sawasawa na upuuzi, walaiba, na wao wanaichukulia swala ni kama vile kitu cha mchezo kisichokuwa na maana yoyote. Na kama tulivyosema katika tafsiri ya Al-Bahr kwamba wao walimhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam pale walipokuwa wanaisikia adhana, walikuwa wakisema wakimwambia Mtume, ibtada'ta shay'an lam yakun lil anbiya'i, Muhammad, umezua jambo ambalo halikuwepo kwa manabii waliopita. Kwa manabii waliopita kulikuwa hakuna adhana, wewe hii adhana umeipata wapi? Famin aina laka siyah, huu kelele umetoka wapi kwako wewe? Kasiyahi al-ir, kama vile ukelele wa ngamia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu wa kuambia dhalika biannahum, matendo yao hayo ya kuidhihaki swala na kuidharau swala, kwa sababu wao qaumun la yaqilun, ni watu ambao hawaitumii akili yao vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, qul ya ahla alkitab, sema ewe Muhammad, enyi mliopewa Taurati. Qul, waambie, ya ahla alkitab, enyi kusanyiko la Mayahudi na Manasara, hal tanqimuna minna illa an amanna billah. Ya ahla alkitabi, enyi mliopewa kitabu, enyi Mayahudi na Manasara, hal tanqimuna minna, hamtutii kasoro na aibu. Hal hapo ina maana ya nafi. Hal tanqimuna minna, hamtutii kasoro, hamtutii aibu, hamtuaibishi. Illa an Sisi tumemwamini Allah azza wa jalla, sio kwamba Uislamu sio dini ya haki, sio kwamba hizi ni kelele na zogo. Nyinyi sababu kubwa ya kututia kasoro ni kwa sababu tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, qul ya ahlal kitabi, waambie enyi Mayahudi na Manaswara, hal tanqimuna minna, hamtutii kasoro, ay hal tuibuna alaina, hamtutii kasoro, watunkiruna minna, na hamtukosoi na kutupinga, illa, isipokuwa an amanna billah, ni kwa sababu tu tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Imam anafasiri aya hiyo akisema, qul ya Muhammad ya ma'shara al-yahudi wan nasara, waambie ewe Muhammad, ninyi kusanyiko la Mayahudi na Manasara, hal taibuna alaina, hamtutii kasoro kwetu sisi, watunkiruna minna, na wala hamtutii kosa, hamtukosoi, illa an amanna billah, isipokuwa ni kwa sababu ya sisi kumwamini Allah. Illa imanana billah, isipokuwa ni kwa sababu ya imani yetu kumwamini Allah. Wa bima jaa bihi rasulullah, na kwa kile walichokuja nacho mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema illa an amanna billah, isipokuwa kwa kule kumwamini kwetu Allah. Wama unzila ilaina, na kile kilichoteremshwa kwetu sisi. Wama unzila min qablu, na kile kilichoteremshwa kabla ya kuja Qur'an. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wa anna aktharakum, na hakika sehemu kubwa yenu nyinyi, wa anna aktharakum, na hakika wengi mno wa nyinyi, fasiqun, ni wenye kutoka katika taa na njia iliyonyooka. Wa anna aktharakum, na hakika sehemu kubwa yenu, fasiqun, ni mafasik, ay kharijuna an tariqi mustaqim, sehemu kubwa ya nyinyi Mayahudi imetoka katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo kila pale mnapoona jambo linalohusu sirata mustaqim, nyinyi jambo hilo lazima mtalitia dosari na kasoro na mtalifanya halifai. Hiyo ndio maana ya kusema qul ya ahla alkitab, waambie Muhammad, nyinyi Mayahudi na Manaswara, hal tanqimuna minna illa, isipokuwa ni kwa sababu ya sisi kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wama unzila ilaina, na kile kilichoteremshwa kwetu sisi kwa maana ya Qur'an. Wama unzila min qablu, na kile kilichoteremshwa kabla ya Qur'an. Wa anna aktharakum fasiqun, na kwa hakika sehemu kubwa yenu nyinyi ni watu mliokuwa mafasiki. Qul, waambie Muhammad, hal unabbiukum bisharrin min dhalika, ay hal ukhbirukum bima huwa sharrun min hadha alladhi ta'ibunahu alayna. Je, hal ukhbirukum, je niwaelezeni, bima huwa sharrun min hadha alladhi ta'ibunahu alayna, kilichokuwa kibaya mno kuliko kile ambacho mnatutia kasoro juu yetu. Mathubatan inda Allah, kimalipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal unabbiukum, je niwapeni habari? Bwana Mtume anaambiwa awaulize ahlul kitab, awaulize Mayahudi, awaulize Manaswara. Qul hal unabbiukum, waambie Muhammad, je niwapeni habari? Neno unabbiukum maana yake ukhbirukum, je niwapeni habari bisharrin min dhalika, kilichokuwa kibaya mno kuliko hayo mnayoyaona nyinyi.
Hizo kasoro mnazotupa sisi, mathubatan inda Allah, kimalipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niwapeni habari. Habari zenyewe ni hizi: man la'anahu Allah, yoyote yule aliyemlaani Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio habari ambayo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawauliza Mayahudi, akiambiwa na Allah waulize, hal unabbiukum min sharrin min dhalik mathubatan inda Allah. Na neno mathuba hapo limewekwa tamko hilo, lakini lina maana ya adhabu. Imamu anasema wa wadaa thawaba mawdi'a al-iqabi tahakkuman bihi, limewekwa neno thawabu pahala pa adhabu ikiwa ni kuwakejeli. Allah aliposema hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan, neno mathuba kwa maana ya thawabu, lakini ina maana ya adhabu. Qul hal unabbiukum, waambie Muhammad, je, wapeni habari bisharrin, kilichokuwa kibaya mno, min dhalika, kuliko huko kutia kasoro dini yetu, mathubatan inda Allahi, kwa malipo, ay thawaban wa jazaan, kwa maana ya thawabu na malipo, thabitan inda Allahi, yaliyothibiti mbele ya Allah. Man la'anahu Allah, yule atakayelaaniwa na Allah, man la'anahu Allah au taradahu min rahmatih, yule atakayefukuzwa na Allah kutoka katika rehema zake. Laana maana yake ni tardu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa na kutolewa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, ndio laana. Kwa hivyo laanahu Allah, yule atakayefukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waja'ala minhum al-qiradata wal-khanazir, na akafanya Allah na kujaalia kwa hao nyani na nguruwe, wa abada taghuta, na akafanya Allah wenye kuabudia mashaitani. Ulaika sharrun makana, hao ndio wenye nafasi mbaya sana. Wa adallu an sawai sabil, na hao ndio waliopotea kutoka katika njia iliyo sawa sawa. Na sifa hizi alizozieleza hapa Allah ndio sifa za Mayahudi. Mayahudi Mwenyezi Mungu kwanza amewalaani, lakini pia kuna aliyowageuza kuwa nyani na nguruwe. Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in, na aya zinginezo kama hiyo. Lakini pia akawafanya ni watu wenye kuabudia mashaitani. Hizo zote ni sifa za Mayahudi. Sasa Allah azza wa jalla anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam waeleze kama kuna mtu wa shari, na kama kuna shari iliyokuwa kubwa mno ni ya yule aliyelaaniwa na kuwekwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anasema man la'anahu Allah ay taradahu min rahmatihi, yule aliyemfukuza Allah kumtoa katika rehema zake. Wajaala minhum alqirada, na akajaalia miongoni mwao nyani, wal khinzira, na khinzir, ay wa masakha ba'dahum, akawafuta baadhi yao. Imamu anasema haulai almal'unun, hawa waliolaaniwa, almausufuna bitilka alqabaihi, walioelezwa kwa hayo mabaya, nguruwe, nyani wamelaaniwa, waabudiaji mashaitani, zote hizo ni sifa mbaya. Walfadhaih, na hayo yaliyokuwa yenye kufedhehesha, sharru makana fil akhirah, hao wana nafasi mbaya sana akhira. Wa aktharu dalalan, na ndio waliopotea zaidi, ani tariqi almustaqim, kwa kuiacha njia iliyo sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hapa waliopotea na walio katika hali mbaya ni wale Ya kilicho kibaya mno kuliko hizo sifa tulizozieleza kwa Waislamu. Mathubatan inda Allah, kimalipo mbele ya Allah. Man la'anahu Allah, yule aliyelaaniwa na Allah na kuwekwa mbali na rehema zake. Wa ghadiba alayhi, na Allah akamghadhibikia kwa sababu ya ukafiri wake na kuzama katika maasi. Wajaala minhum alqiradata, na akajaalia miongoni mwao nyani, walkhanazira, na nguruwe. Wa abada taghut, na akajaalia miongoni mwao yule mwenye kuabudia mashaitani. Ulaika sharrun makana, hao ndio wenye nafasi mbaya akhira, siku ya Kiyama wana hali mbaya. Ulaika, hao sharrun makana, wana nafasi mbaya akhira. Wa adallu an sawai sabil, wa adallu an sawai sabil, na wamepotea hao kuiacha njia iliyo sawa sawa. Aya hii Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah anasema, walamma nazalat hadhihi al-aya, aya hii ilipoteremka, man la'anahu Allah waja'ala minhum al-qiradata wal-khanazira wa 'abada at-taghut, ilipoteremka aya hii, qala al-muslimuna lahum, Waislamu waliwaambia Mayahudi, ya ikhwata al-qirada wal-khanazir, enyi ndugu wa nyani na nguruwe. Sababu wazee wao nyuma huko waligeuzwa kuwa hivyo. Walipoitwa hivyo, fanakasu ruusahum, wakaviinamisha vichwa vyao, iftidahan, kwa sababu ya fedheha. Qur'ani imekuja kuwafedhehesha. Msamiati huu wa kuwa wao wazazi wao walikuwa nyani, walikuwa nguruwe, Waislamu walikuwa hawaujui. Sasa Qur'ani ilipokuja kueleza man la'ana Allah wa ja'ala minhum al-qiradata wal-khanazira wa 'abada at-taghut, Al-Imam Al-Qurtubi anasema ilipoteremka aya hii, Waislamu wakaanza kuwashambulia Mayahudi kwa kuwaita ya ikhwata al-qiradata wal-khanazir, enyi ndugu wa manyani na nguruwe. Mayahudi waliposikia lugha hii, fanakasu ruusahum, wakaviinamisha mno vichwa vyao, kwa maana ikawa tena wamefedheheka, hawana uwezo wa kuzungumza na Waislamu, kama alivyosema mshairi, falaanatullahi ala alyahudi inna alyahuda ikhwatul qurudi. Falaanatullahi ala alyahud, laana ya Allah subhanahu wa ta'ala iwathibitikie Mayahudi. Inna alyahuda ikhwatul qurudi, hakika Mayahudi ni ndugu wa nyani. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, wa idha ja'ukum qalu amanna, wa idha ja'ukum, na wanapowajieni wanafiki kutoka kwa Mayahudi. Wa idha ja'ukum, na wanapowajieni wanafiki kutoka kwa Mayahudi, qalu amanna, husema kwamba sisi tumeamini. Wa idha ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih. Wa idha ja'ukum, na pale wanapowajieni wanafiki, qalu, husema wanafiki, amanna, sisi bwana ni Waislamu, ni waumini kama nyinyi sisi. Sheikh anasema adhamiru yaudu ila almunafiqin, hiyo dhamiri hiyo jaukum inarudi kwa wanafiki. Wanafiki wanapowajieni, ay jaukum, adhamiru yaudu ila almunafiq, dhamiri hiyo inarudi kwa wanafiki, minal yahudi, kwa maana wanapotoka kwa Mayahudi, kwa maana idha jaukum adharu lislama, wanapowajieni wanafiki wanaudhihirisha Uislamu, kwamba ili mwaone wao ni katika nyinyi. Hii ndio maana ya Allah Wa idha jaukum, na wanapowajieni wanafiki, qalu amanna, wanafiki wanasema tumeamini. Waqad dakhalu bilkufri, na hali ya kuwa wameingia kwenu nyinyi au kwako Muhammad wakiwa na ukafiri. Waqad dakhalu bilkufri walhalu qad dakhalu ilayka kuffaran wa hum qad kharaju bihi, na wao wametoka nao. Wallahu a'lam bima kanu yaktumun, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua kile ambacho walichokuwa wanakificha. Wallahu a'lam, na Allah anajua bima kanu yaktumun, kile ambacho walikuwa wamekificha. Ay min kufrihim, miongoni mwa ukafiri wao, wa nifaqihim, na unafiki wao, wa fihi waidun shadidun lahu. Na katika maelezo haya kuna kemeo kali kwao aliposema Allah wallahu a'lam bima kanu yaktumun, ndani ya maelezo haya kuna kemeo kali. Kwa hiyo kama kuna maradhi mabaya katika Uislamu na yanayotudhuru ni unafiki. Unafiki unarudisha nyuma harakati za Uislamu, kwa sababu anakuja mtu akidhihirisha yeye ni Muislamu, atapata habari za Uislamu na atatoka hapo akiwa Muislamu, kumbe amekuja akiwa ni kafir na anatoka hapo akiwa ni kafir. Na ndio maana Allah anasema wa idha jaukum, na wanapokujieni wanafiki, qalu amanna, wanasema tumeamini. Waqad dakhalu bilkufri, na hali ya kuwa wamekuja kwako Muhammad wakiwa makafiri. Wa hum qad kharaju bihi, na wao wametoka wakiwa makafiri. Wallahu a'lam, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua bima kanu yaktumun, yale ambayo waliokuwa wakiyaficha. Na hii ina maana kwamba ni vigumu sana kumtambua mtu kuwa huyu ni mu'min au huyu ni mnafiki, kwa sababu imani na nifaki ni katika mambo yanayokuwa moyoni. Huwezi ukamwona mtu ukamjua kwamba huyu ni muumini wa kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakinna al-imanu ma waqara fi al-qalb wa saddaqahu al-amal. Haikuwa imani kwa kutamani na kujipamba. Waweza ukavaa kanzu na kilemba kikubwa, lakini ikawa si imani hauna. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, haikuwa imani kwa kutamani na kujipamba. Walakinna al-imanu ma waqara fi al-qalb, imani ni ile iliyojikita na kutulizana ndani ya moyo, wasaddaqahu al-amal, na matendo yakaithibitisha ile imani. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi alikuwa anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu umo ndani ya moyo. Ucha Mungu si madhari, si kile kinachoonekana kwa mtu. Waweza ukamkuta mtu kajiweka katika umbo la ucha Mungu, lakini si mcha Mungu. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna wanafiki walivyokuwa wanaenda kwa Mtume na kujinadi kwamba wao ni waumini wa kweli, na ilhali wao si waumini wa kweli. Allah anamwambia Mtume, watara kathiran minhum, utawaona wengi ya hao wanafiki, yusari'una fil ithmi wal udwani, wanaenda haraka katika kufanya madhambi na uadui dhidi ya Uislamu. Wanadai wao ni waumini, Benki yenye riba ni benki ya Kiyahudi. Wao ndio namba moja katika mambo ya rushwa, mambo ya riba. Ndio maana Allah anasema watara kathira minhum yusari'una fil ithmi wal udwan, utawaona sehemu kubwa miongoni mwao inaenda haraka au wanaenda haraka katika kufanya dhambi. Al-ithmi ni dhambi, wal udwani, na kufanya uadui. Imamu anasema watara kathiran min al-yahudi, utaona sehemu kubwa ya Mayahudi, utaona sehemu kubwa ya Mayahudi yusabiquna fil maasi wadhulm, wanakimbilia na kushindana katika maasi na dhulma, wa aklihim suhta, na kula kwao mali za haramu. 100,000 wanakopesha kwa 150,000, 100,000 kwa 200,000, milioni 3 kwa milioni 6. Maneno yao mabaya, tilka al-akhlaq shania, hizo tabia zilizo mbaya. Mnyonge anakwenda kukopa ili ajikwamue na maisha, unamwambia mimi nitakukopesha milioni 1, lakini kwa milioni 1,500,000. Hii ni akhlaqu shania, ni tabia mbaya. Ile faida ambayo angeweza kuipata na kutatua matatizo yake, faida hiyo na msingi wake vyote vinakuwa vyako wewe tena. Ndio maana Allah azza wa jalla akasema labisa ma kanu ya'malun, ubaya ulioje wa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Allah anasema laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini wasiwakataze? Laula halla, kwa nini wasiwakataze arrabbaniyuna wal ahbar, wale wanachuoni wao na wacha Mungu. Na hii ni dalili kwamba wanachuoni miongoni mwa majukumu waliokuwa nayo ni kuyakemea maovu. Laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini wanachuoni wao wasiwakataze na wale wacha Mungu? Arabbaniyuna ni wanachuoni wanaowalea watu kiroho, al-ahbar ni wale wafanya ibada. Katika hii lugha mara nyingi hutumika katika kuwatumia wanachuoni wa Kiyahudi na wacha Mungu wao wanaitwa arabbaniyuna wal ahbar. Wakati sisi tunaita ulama. Alulama ni wanachuoni, azuhad ndio hao wacha Mungu, watu walioipa nyongo dunia na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anauliza laula yanhahum rabbaniyun, kwa nini wasiwakataze wanachuoni wao wal ahbaru, na wacha Mungu wao? Kwa nini wasiwakataze kufanya maasi, kufanya uadui, kula haramu? Wanawaacha tu watu wanakula haramu. Hii ni dalili kwamba wanachuoni miongoni mwa majukumu waliokuwa nayo ni kuhakikisha kwamba watu wao wanawazuia na kuwakemea maasi na mambo yote ya haramu. Laula yanhahum rabbaniyun, kwa nini wasiwakataze hao Mayahudi wanachuoni wao, wal ahbaru, na wale wacha Mungu wao, an qawlihim alithma, juu ya kusema kwao dhambi, wa aklihim suhta, na kula kwao mali za haramu. Imamu akifasiri aya hiyo anasema halla yazjuruhum ulamau, kwa nini wasiwakemee wanachuoni wao, wa ahbaruhum, na wale wacha Mungu wao, wasiwakemee nini? An qawlihim alithma, juu ya maneno yao mabaya, wa aklihim suhta, na kula kwao haramu, ay anil maasi. Kwa nini wasiwazuie maasi? Wal athami, na dhambi, wa akli alharam, na kula haramu. Labisa ma kanu yasnaun, ubaya ulioje wa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Ay bisa sani'uhum, bisa sani'uhum, bisa sani'uhum an dhalik, ubaya ulioje wa tendo lao hilo, tarkuhum nahya, kuacha kwao kuwakataza, anirtikabi maharimillah, kutofanya yale yaliyoharamishwa na Allah. Abdullah ibn Abbas anasema majukumu Wa hal afsada dina, na hakuna kilichoharibu dini. Wama ay wa hal afsada dina, na hakuna kilichoiharibu dini ya Kiislamu illa almuluku, isipokuwa watawala. Watawala ndio walioiharibu dini hii. Wa ahbaru su'i, na wanachuoni wabaya. Wa ruhbanuha, na wale wachamungu wao. Wachamungu na wanachuoni wabaya na watawala ndio wanaoharibu dini. Mtawala anataka apewe fatwa inayoendana na utawala wake, hata kama Uislamu hausemi hivyo. Ulama usui ndio hivyo hivyo, wanachuoni waovu wanatoa fatawa, wanatoa hukumu kwa ajili ya kuijenga jamii na kuwafurahisha, lakini si vile Uislamu unavyotaka. Na ndio maana Abdullah ibn Mubarak anasema wa hal afsada dina illa almuluku, hakuna kilichoharibu dini isipokuwa ni watawala, wafalme ndio walioharibu dini. Wa ahbaru su'i, na wanachuoni waovu. Wa ruhbanuha, na wale wacha Mungu ambao wao wamekaa tu wanaona uovu na wala hawakatazi. Insha Allah tusimame hapo ili tuje kuanza maelezo yanayofuata. Waqalat alyahudu yadullahi.